I've come to discover watu wengi si wasafi vile. Ai. Mwitherie wega andũ aitũ. Mtu wa Busia. Si ndio tuambie watu wajitakae safi kabisa. Unajua katika ukawaida watu wengi hujichafua. Ukawaida. Wewe ukitoka kwa ibada wewe si mbaya, lakini mahali shetani huwa anakujaribu. Kuna watu wengi tuna mitihani hapo, mtihani wa hasira, mtihani wa kusamehe, mtihani wa mdomo. Unajua mko mtihani wa mdomo, kuropoka ovyo ovyo. Hiyo tu mitihani tudogo tudogo katika ukawaida watu wengi hawachungi. Na mtu ambaye katika ukawaida haangalii hiyo mitihani, mambo ya sadaka, mambo ya utakatifu wa mwili, mambo ya nyimbo unaosikiza kwa simu, those things that are ordinary. If you don't pass the test, exam za Mungu katika ukawaida, mtu hujua ukifika pahali pa kutumia all authority, hapo ndipo ukifika pahali, nilipeleka watu wengine na tumeomba na wao, nikawaambia twende tukakemee pepo ingine. Jamaa moja Mjaluo alikuwa na pepo baya sana hapa Busia Road. Nienda kuhubiri, watu wakasema mhubiri mpya kuja. Unajua ukienda pahali kuwa mpya, pepo ambao wengine wazee wamekuwa huko hawajatoa, wanaitwa pastor mpya. Na nikaitwa huyu jamaa kumwangalia, nikasema siombei yeye saa hii. Why? Takuja Thursday. Mtu ujipima bwana. Pana ingizwa kwa mambo. Bu, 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 bu. Imeandikwa. Mtu huomba. Jicheki vizuri, do you have authority? Na nikaita watu wawili tuombe na wao. Thursday kabia msikule, tuendeni tukaombe. Kukaribia kama mita 200 nikaona wanaanza kuachwa nyuma. Nikauliza, what's happening? Mtumishi, turuhusu tuingie hii nyumba iko hapa nursery school tujitakaze. Siku nne tumeomba, what are you doing? Twendeni. Kusema hivyo sikuwaona tena. Nilienda kwa peke. Do you know why? Some people are not clean. Na utajua ukifika mtihani. Demons, hasa those strong powers of darkness. Kama katika ukawaida wako you are careless, the way hata taivi kuongea, hata uombe. Unajua watu wakiwa wamepumzika hata haombei chakula, ugali ulikula jikoni, hiyo wana you do you, those things affect you spiritually. Mtu huweka heshima ya Bwana hata katika ukawaida, hata mkiwa kwa soko. May God help us now. God bless you so much. Amen.